Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadana ila alkhair wa ab'adana an shari wa ahya alfadail, Mtume ambaye ametuongoza katika mambo ya kheri, ametoa mbali kutokana na mambo ya shari. Tunaendelea na kitabu chetu Umdatu al-Ahkami min Kalami Khairil Anami. Darasa lililopita tukaeleza as-salafu na pia tulieleza al-araya wa ghairi dhalik. Leo tunaendelea na mlango uliofungamana na masharti ya biashara, kusihi kwa hiyo biashara. Mlango huu yameeleza au umeelezwa kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukitaka kwa undani basi kutakupasa kwako ufuatilie milango ya kifiqhi ili uweze kufahamu mengi zaidi. Tukiingia katika mlango babu shuruti fil bai'i, huu ni mlango wa sharti katika biashara, kuuziana. Alhadithu alawwalu, hadithi ya kwanza, an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mke wa Mtume, qalat, imeeleza jaatni Bariratu, alinijia mimi Barira. Huyu Barira alikuwa ni mtumwa akimilikiwa na watu fulani. Faqalat, akasema huyo Barira, katabtu ahli, niliandika mimi kwa watu wangu, kwa mabosi zangu, ala tis'i awaqi, juu ya auqia 9, fi kulli amin, katika kila mwaka, uqiya, nilipe uqiya moja. Kwa hiyo anaeleza hayo kwa Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ameandikiana mkataba na mabosi zake auqia 9, lakini atazilipa hizo auqia 9 katika kila mwaka mmoja atalipa auqia moja. Kwa hiyo kueleza kwake huko kwa Aisha lengo ni nini? Akasema fa'inini, basi nisaidie mimi. Nataka msaada huo kwa Aisha. Fakultu, nikasema, haya ni maneno ya Aisha sasa. Fakultu, nikasema, in ahabba ahluki, wakipendezwa mabosi zako, watu wako, an a'uddaha lahum, niwarejeshee hizo aukia kwa wao, wakipendezwa hilo. Wawalauki li, na wala ya kwako iwe kwangu mimi, faaltu, niifanye. Fadhahabat Bariratu, basi baada ya kuelezwa hivyo na Aisha akatoka Barira ila ahliha, kwenda kwa watu wake, kwa mabosi zake. Faqalat, akasema Barira kuambia, lahum, kwa hao mabosi zao. Faabau alaiha, wakakataa juu ya jambo hilo kwamba wala Isipatikane kwa Aisha, kwamba wala ipatikane kwao, wao wanataka hivi. Na kadhalika Barira fajaat min indihim, akaja mbele yao Aisha na wengine, wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jalisun, na mtume amekaa. Faqalat, akasema Barira, inni, hakika mimi, aradtu dhalika ala ahli, niliwaeleza hilo juu ya watu wangu, ya yeye kulipa au kulipiwa na alwala iwe kwa yule ambaye atakayemlipia. Kwa hiyo anamweleza hilo Aisha pamoja na Mtume. Faabau, wakakataa, illa an yakuna lahum alwala, isipokuwa iwe wala kwa wao, illa isipokuwa an yakuna lahum, iwe kwa wao alwalau, hiyo wala. Fa akhbarat Aishatu, basi akampa habari Aisha, bimaana Aisha ndo fa'il ambaye ametoa hiyo habari kumpa nani? Nabiya sallallahu alayhi wasallam, akamweleza kama ilivyokuwa huko nyuma. Faqala, akasema Mtume wa Allah, khudhiha, mchukue huyo, nenda naye, washtarati lahum alwalaa, na waekee masharti kwa wao juu ya hiyo wala. Fa innama alwalau, basi hakika pana vinginevyo hiyo walau, liman a'taqa, inakuwa kwa yule ambaye mwenye kumwacha mtumwa huru. Fafa'alat Aishatu, akafanya hivyo Aisha. Thumma qama Rasulullah, kisha akasimama Mtume wa Allah, fi nnasi, kwa watu. Fahamida Allah wa athna alayhi, akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na akamsifu juu yake. Thumma qala, kisha akasema Mtume wa Allah, amma ba'du, ama aliyotangulia, fama balu rijalin, hivi au kuacha kuwa hao watu yashtartuna shurutan, wanazitunga wanazitengeneza sharti, laisat fi kitabillah, ambazo hazitoki katika kitabu cha Allah. Kullu shartin, kila sharti, laisa fi kitabillah, haikutoka katika kitabu cha Allah, fahuwa batilun, sharti hiyo ni batil. Wa in kana mi'ata sharti, hata zikiwa sharti 100. Qadha'u Allahi ahaqu, qadhiya ya Allah, hukumu ya Allah ni yenye haki zaidi. Wa shartu Allahi, na sharti ya Allah authaqu, ni yenye umadhubuti. Wa innama, na hakika hapana vinginevyo, alwalau, hiyo walau, liman a'taqa, inakuwa kwa yule ambaye mwenye kumwacha mtumwa huru. Nadhani alwala ni jambo maarufu. Wala ni kumwacha mtumwa huru na anakuwa kama sehemu ya ndugu yako. Kwa kule kwetu Tanzania tunaita undugu wa khiari, yani anakuwa ni ndugu, kama Mtume alisema kwamba alwala ni undugu kama undugu wa nasabu. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Jabir, kutoka kwa Jabir ibn Abdillah, kijana wa Abdillah, annahu, hakika yeye, kana yasiru, alikuwa akitembea, ala jamali, juu ya ngamia wake. Faaya, akachoka yule ngamia. Faarada, akataka bwana Jabir, an yusayibahu, amtelekeze, amwachilie aende zake huko. Falahiqani Nabii sallallahu alaihi wasallam, akanikuta mimi mtume wa Allah. Fadaa li, akaniombea dua kwangu mimi. Wa darabahu, na akampiga yule ngamia, akampiga.
Fasara sairan, akaenda mwendo, lam yasir mithlahu, hakuwahi kwenda mfano wake. Thumma qala, kisha akasema Mtume wa Allah, bi'nihi biauqiya, niuzie mimi kwa auqiya. Qultu, nikasema la, sikuuzii Mtume. Thumma qala, kisha akasema tena Mtume, bi'nihi, niuzie. Fabi'tuhu, nikamuuzia bil auqiya, kwa auqiya moja. Kwa hiyo wakafanya biashara ya mazungumzo kwa kuuziana. Baada ya hapo, wastathnaitu himlanahu, nilimvua himlanahu, vile alivyovibeba mizigo aliyoibeba, ila ahlihi, kwa watu wangu. Bimaana kwamba alipofika akashusha mizigo ambaye iliyokuwa katika mnyama huyo akiibeba. Falamma balaghtu, wakati nilipofika huko kwa watu wangu, ataituhu biljamali, nikamwendea yeye Mtume na huyo ngamia. Fanaqdani thamanahu, akanilipa mimi thamani yake ambayo wao walikubaliana. Thumma raja'tu, kisha nikarudi. Fa arsala fi ithri, akamtuma mtu kwa nyuma yangu. Faqala, akasema yule mtu, aturani, hivi unanionaje, unanichukuliaje? Ma kastuka, kutokana na yale tuliyobishana kule kuuziana, liakhudha jamalak, kumchukua huyo ngamia wako. Khudh jamalak, mchukue ngamia wako, wa darahimak, na dirhamu ni za kwako, fahuwa laka, na hivyo vyote ni vya kwako. Hapa maneno haya ya mwisho yanatufundisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na wema kwa masahaba wake na kuwafanyia mazuri mbalimbali, na pia inatufundisha kwa sisi na wale wafanyabiashara, pindi mtakapofanya biashara kwa hali ya uzuri na ubora, basi mkumbuke kufanya mema juu ya wale mnaofanya nao biashara kwa kuaminiana. Na pia ndani yake kuna khiari hapa iliyojifunga ambayo ya muuzaji na mnunuaji. Wallahu a'lam. Alhadithu thalith, hadithi ya tatu, an Jabir an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema naha Rasulullah, amekataza Mtume wa Allah, an yabia hadhiru lilbadi, kuuza hadhir wale watu wa mjini, libadi, kuuzia wale wa vijijini. Hapa kija kwenye hadithi zingine hukusudiwa ni wale madalali wapokea watu mashambani wauzia. Kisha akaendelea Mtume wa Allah, wala tanajashu, wala msizidishiane bei, wala yabiu rajulu, wala siuze mtu ala bei akhi, juu ya bei ya ndugu yake. Nadhani haya yote twashaeleza sana. Mimi nafanya biashara, niko na mteja, kisha unakuja unampora mteja wangu, unamwambia mimi nitakuuzia mfano wa hii, lakini kwa thamani ndogo, tena original. Mtu anauza pale pale anapouza, au yule yule mteja anachomuuzia kwa kitu fulani, na yeye anakiuza hicho hicho, lakini chake kukipa thamani sana kuliko changu. Mtume amekataza hilo. Wala yakhtub, wala sipose, ala khitbati, juu ya posa ya ndugu yake. Wala yakhtub, wala sipose, ala khitbatihi, juu ya kuposa ndugu yake. Nimeposa mwanamke na wewe unakuja unaposa hapa hapo. Wala tasal mar'atu, na wala siombe mwanamke talaq, kuomba talaka, ukhtiha, ya dada yake. Hili ni baya sana. Utakuta madada, wajomba, mababa, wa mama wanaomba talaka kwa ajili ya mtoto wao. Lengo kuomba kwake hilo litaktafia, ili amwage ma fi sahfatiha, kile kilichokuwepo katika sahani ya dada yake.
Mlango huu umekwisha, tuingie mlango mwingine ambao babu riba. Mlango unazungumzia masala ya riba. Kiuchache kwamba riba huwa zaida au ziada, kwamba ni kile chenye kuzidi kwa hali ya uharamu, fi amwali almakhsusati, katika mali maalumu, bishuruti muayyana, kwa sharti ambazo ziko wazi. Unaenda benki, wanakuelekeza bwana, sisi tutakupa milioni 5, lakini sharti zake kwa utarudisha milioni 6. Tunakopesha 200,000 utarudisha 300,000. Kwa hiyo bishuruti muayyana, kwa sharti ambazo ziko wazi, sawaan kanat, sawasawa ziwe hizo sharti au bei hiyo au riba hiyo iwe katika njia ya kukopeshana au baadhi buyui, au katika baadhi ya kuuziana biashara mbalimbali huwa zinaingia hivyo. Nukta ya pili, wasarfu. Sarfu, kuchange pesa. Kiuchache kuwa huwa albai'u naqdi, ni kuuza kule, kuuza pesa binaqdi, kwa pesa, pesa kwa pesa. Kalbai'i dhahabu bilfedha, na kama vile kuuza dhahabu na fedha na mfano wa hivyo. Mfano mdogo, mtu anaishi Tanzania, anaishi Kenya. Kwa hiyo hapa lazima papatikanike ile sarfu mchange, ambayo mtu anayetaka kuja Tanzania kutoka Kenya kuja Tanzania lazima achange, anayetoka Tanzania kuja Kenya lazima afanyaje? Aichange. Kwa hiyo ile change pia inaweza ikawa ndani yake na riba au ikawa na halali, ndani yake ikawa kuna uharamu na uhalali, vile utakavyofanya njia za kiuharamu itakuwa haramu, ukifanya njia ya kiuhalali itakuwa ni halali. Tukiingia katika hadith, alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Umara ibn Khattab, kutoka Umar ibn Khattab qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, adhahabu bi warqi, dhahabu kwa pesa, riba, kuna nini? Riba. Illa, isipokuwa ha wa ha, mkono kwa mkono. Walburri bilburri riba, sawa, burri ngano kwa ngano, ndani yake kuna riba. Illa, isipokuwa ha wa ha, mkono kwa mkono. Wa shairun bi shair, shairi kwa shairi, riba, ndani yake kuna riba. Illa ha wa ha, mkono kwa mkono. Kwa hiyo iko hivi, kwa sababu ukiuza ngano leo kisha baada wiki mbele au mwaka mbele ngano hii itapanda bei au kushuka. Sasa tutakavyofanya pesa kwa pesa, pesa Tanzania na Kenya, ukaipa muda wote, change inaweza kabadilika, au pesa hiyo inaweza kashuka thamani au ikapanda. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume Allah qala, amesema, la tabi'u dhahaba bildhahabi, usiuze dhahabu kwa dhahabu, illa mithlan bimithli, isipokuwa mfano kwa mfano. Akiupa kilo 5 kilo 5, gramu 10 gramu 10. Wala tushifu ba'daha ala ba'dhi, wala usifanye bora baadhi yake juu ya baadhi nyingine. Wala tabi'u warqa, usiuze pesa bilwarqi, kwa pesa, illa mithlan bimithli, isipokuwa mfano kwa mfano, isizidi. Wala tusifu ba'daha ala ba'd, wala usifanye bora baadhi yake juu ya baadhi nyingine. Wala tabi'u, wala msiuziane, min, hapana ndani yake kuuziana huko, ghaiban, kile kitu kilichokuwa mbali, binajizin, kwa kitu kilichokuwepo. Mfano, nauza gari ambalo mtu analiona gari langu, kisha kumbe kuuziana huko gari ambalo liko China halipo.
Biashara hiyo haifai. Wa fi lafdhin, katika tamko jingine, illa, isipokuwa, yadan biyadi, mkono kwa mkono. Wa fi lafdhin, katika tamko jingine, illa waznan biwazni, isipokuwa kipimo kwa kipimo, mithlan bimithli, mfano kwa mfano, sawaan bisawain, sawa kwa sawa, pasipatikanike ziada katika dhahabu kwa dhahabu au fedha kwa fedha. Alhadithu thalith, hadithi ya tatu, anasema an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, anasema jaa Bilalun, alikuja Bilal ila Rasulillah, mpaka kwa mtume wa Allah, bitamrin, na tende, barniyi, ambazo zilizokuwa nzuri. Faqala lahu nabiyu, akasema kumwambia yeye mtume, min aina lak hadha, umetoa wapi hii? Qala Bilal, akasema Bilal, kana indana tamru, tulikuwa tuna sisi tende radiun, ambazo kavu mbaya. Fabi'tu minhu, nikamuuzia kwa mwenye huyo tende nzuri, saaini, kwa pishi mbili. Bimaana yake akatoa pishi moja, bisaaini, kwa pishi mbili, bisa'in, kwa pishi moja, kwamba yeye alitoa tende mbovu zilizokuwa mbaya pishi mbili, yeye kapewa tende nzuri kwa pishi moja. Liyat'ama nabii sallallahu alaihi wasallam, ili amletee chakula mtume sallam. Faqala nabiyu, akasema mtume, inda dhalika, mbele ya hilo, akasemaje? Awwa awwa. Maana ya maneno haya yani kalmatun tuqalu litambihi walinkar wataajubi, yani ni maneno ya kama kuzindusha, kumzindua mtu na kumkataza mtu, na pili kustaajabu, ni maneno ya hivyo. Akaendelea kusema ainun riba, wazi kabisa hiyo ni riba. Ainun riba, wazi kabisa hiyo ni riba. La tafal, usifanye hivyo. Walakin, lakini, idha aradta, pindi ukitaka, antashtari, kununua, fabai, uza, tamran, tende, bibai akhar, kwa bei nyingine, bibai akhar, kwa kununua zingine, bimaana kwamba fabai tamra, uza hizo tende ulizokuwa nazo, bibai akhar, kwa kununua zingine, bimaana kwamba afwan, hapa utapita hivi kwamba walakin, na lakini, idha aradta, pindi ukitaka, antashtaria, kununua, fabai tamra, uza tende, bibai akhar, kwa biashara nyingine, thumma ishtari bihi, kisha nunua kwa pesa hiyo ambayo uliouzia, nunua kwa hizo nini, kwa hizo tende unazozitaka. Inyoshe hivi. Kwa hiyo hairuhusiwi kubadilishana. Ukiona kwamba vipi, uza pate pesa ukanunua. Alhadithu rabi, hadithi ya nne, an Abi Minhali, kutoka Ibn Minhal qala, amesema saaltu Baraa ibnu Azibi, nilimuuliza Bara ibn Azib wa Zaid ibn Arqama, na Zaid ibn Arqama, anis sarfi, kutokana na kufanya chenchi za pesa. Fakullu wahidin, kila mmoja katikao, yakulu, anasema hadha khairun minni, hili ni bora kwangu mimi. Kila mmoja alisema hili ni bora kwangu mimi, vile alivyouliza. Wakilahuma, na kila wote hao wawili, yaqul, anasema naha Rasulullah, alikataza Mtume sallam, an bai'i dhahabi bilwarqi dainan, kuuza dhahabu na pesa, dhahabu kwa pesa, dainan, kwa kuweka nini, deni, kwamba nakuuzia leo na kudai baada ya wiki. Hiyo amekataza kwa sababu thamani ya dhahabu au pesa inaweza ikapanda, ndani yake pakaingia riba. Alhadithu khamisu, hadithi ya tano, an Abi Bakara radhiallahu anhu qala sanaha Rasulullah, amekataza hilo Mtume sallam, anil fiddati bil fidda, kuweka fedha kwa kuuzana pesa kwa pesa, wa dhahabi bidhahabi, dhahabu kwa dhahabu, illa sawaan bisawa, isipokuwa sawa kwa sawa. Wa amarana, na akatuamrisha sisi, anashtaria fedha, kununua fedha, bidhahabu, kwa nini? Kwa dhahabu, kaifa shi'na, vile tunavyotaka. Wanashtaria dhahaban bifedha, na kununua dhahabu kwa fedha, kaifa shi'na, vile tunavyotaka. Qala, akasema fasalahu Rajul, akamuuliza yeye mtu, faqala, akasema yadan biyadi, akamjibu mkono kwa mkono, wasikopeshiane. Faqala, akasema hakadha sami'tu, hivi hivi nilimsikia akisema. Kwa hiyo tukafanya biashara ya dhahabu kwa pesa, mimi nakuuzia dhahabu unanipa pesa, hapo tunaweza kuuziana vile tunavyotaka. Nikakuuzia shilingi 5,000 sawa, 200,000 sawa, milioni sawa, vile tutakavyokubaliana. Sasa tuishie hapo, tukija tunaingia mlango wa rihani na mengineyo. Subhanaka bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu.